Pale 28 ama nitaanzia pale 27. Neno la Mungu lasema hivi: wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tunaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ili nchi walioipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tulijiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Vile tunavyosikia hadithi hii tuliosomewa asubuhi kuanzia mlango ule wa 13 mstari wa kwanza hadi 30, lakini nimechukua sehemu hiyo ya mwisho ambayo imebeba uzito katika ujumbe huu wa leo. Na ujumbe wetu wa leo unatuuliza, je, sisi kweli ni mapanzi? Praise be to God. Ama tunaweza sema kwamba mimi si panzi. Amen. Amen. Panzi ni nini? Praise be to God. Panzi ni aina ya mnyama, ni ya mdudu, ama kwa lugha nyingine inaitwa grasshopper. Na grasshopper, nakumbuka kitambo tulikuwa tunakimbiza tukizishika, na nilikuwa naelezwa kwamba kitambo wazee walikuwa wanakula. Na pia katika udogo wangu tushaikuwa katika shamba tukilima, tukazishika, tukazichoma, tukakula. Na ni mdudu kiasi hivi. Wanasayansi wanasema kwamba imejaa protini na ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Praise be to God. Lakini ni mdogo. Amen. Najaribu kufikiria kwamba hawa watu ambao walitumwa, watu 12 katika kabila za Israeli ama the Hebrew, kila mmoja alitoka katika lango, katika nyumba mojawapo katika wale milango 12 ya nini? Ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona kwamba kati ya hao wapendwa waliotumwa pale ambao ni watu 12, walipotoka wakaenda wakafanya upelelezi katika hiyo nchi ya Kanaani ambao Mungu alikuwa amewapia kwamba atawapa baba zao. Lakini kabla hajawafikisha pale, walipokuwa pale jangwani, then akawatuma hawa, akaambia Musa akajaribu achague watu 12 wawende wakapeleleze. Amen. Katika hao 12 ambao tumeelezwa hapo, walienda wakapeleleza ili wapate kujua hao watu wanakaa namna gani, wanakula nini, wamepanda nini, mazao yao ni yapi.
Wanaishi katika vijiji ambao vinakaa namna gani? Je, nyumba zao zinakaa kama nomads, mahali wanakusanyika kwa pamoja, ama they are scarcely populated, ambao kila mmoja anaishi kivyake? Je, uchumi yao inakaa namna gani na nchi ile inazaa nini? So kwa kifupi, unapoenda kufanya upelelezi, unachambua, unaangalia mazingara yale kiroho, kiuchumi, kielimu, kimazingara na mambo kadhaa. Then hawa walioenda pale ndio walifanya upelelezi ya kutosha, lakini sasa waliambiwa waweze kuregesha nini? Ripoti kwa Musa na Haruni. Waliporudi pale, basi tukaona kuna kundi mbili ya watu. Kuna kundi moja ambao ni watu 10 kati ya hao 12 walitoa habari mbaya, habari ya kutisha, habari ya hofu, habari ya kutia uoga wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao walisema kati ya hao 12 kulikuwa na waoga 10 na wajasiri wawili. Come on, Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na waoga ngapi? 10 na watu wajasiri mbili peke yake, wawili peke yake. Wale 10 walisema kwamba ndio tumetembea pale, tumeona hiyo nchi iko sawa, tumeona hata matunda yao tumebeba, imejaa asali na nini na maziwa. Praise be to God. Imejaa vitu vizuri, lakini hiyo neno sasa, lakini ukisikianga mtu anapiga story alafu inafika mahali anasema lakini, elewa sasa hiyo story inafanya nini? Inaenda kuchukua mkondo nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema lakini tumefika pale tukaona watu wana wa Anaki, Wanefili, yaani watu ambao ni warefu. Praise be to God. Watu hawa ni wakubwa, wakitembea hivi tukiangalia tunaangalia ni kama wao wako juu yetu, ni watu wamekula pandikizi ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na akasema kwamba hatuwezi tukapigana na wao. Biblia inasema kwamba na huyu Caleb akaweza kutuliza ile hali, maana katika hao 12 is only Caleb na Joshua ama Hoshea ndio wale peke yake walikuwa na moyo wa ujasiri. Akawaambia, akasema tupande tena ili tuweze kupeleleza. Maana yani walikuwa na ujasiri ya kuweza kuona kwamba wanaweza kupambana na wao, lakini wale 10 walishikilia, wakasema hapana, hatuwezi tukapigana na hao, maana wako na nguvu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Praise be God. Wakajiona wakasema kwamba tunapotembea katikati yao sisi tulijiona kama mapanzi. Unajua panzi ni nini? Praise be God. Ni kama panya anakutana na ndovu. Praise be God. Lakini ni mentality, si ni nini? Si reality, ni mentality. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunataka tutambue wakati mwingine kushinda na kushindwa si kwa uwanja, unaanza kwa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Your own perspective, uelevu wako. Praise be God. Perspective yako, vile wewe unajichukulia. Ukijichukulia wewe ni mshindi, utashinda. Ukijichukulia wewe utashindwa, hapo umeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be God. Amen. Na inanikumbusha wakati mmoja nilikuwa na jamaa wawili kule nyumbani, na hawa waliajiriwa kazi. Kazi yao ilikuwa inalipa pesa kidogo sana. Mwisho wa mwezi walikuwa wanachunga ng'ombe. Mwisho wa mwezi walikuwa wanalipwa 3,000. Sasa katika 3,000 wakienda wanachunga malishoni pale, wanaketi hivi, wanasema sasa, wewe unalipwa ngapi? 3,000. Hata mimi nalipwa 3,000. Alafu tukasema sasa tutafanya vipi ili tuweze kufanya nini? Kutumia hizi pesa zetu 3,000 angalau tufanye maendeleo kule nyumbani. Mmoja akasema hapana, mimi hii pesa ni kidogo. Nikianza hesabu za kula, kutumia airtime ya simu, mavazi, nimpe wazazi na nini, sitabaki na chochote. So hii pesa ni kidogo, haiwezi fanya chochote. Mwingine akasema hapana, hii yangu ninaona kwamba hata kama ni kidogo, lakini kuna kitu naweza fanya nini? Fanya nao. Ninaweza jinyima kwa sasa inisaidie nikiwekaweka kidogo, kisha baadaye naweza nunua kambuzi, na haka kambuzi inaweza zaa zikikuwa nyingi naweza uza ninunue nini?